Malaika akawambia watoto, irjiu, rudini nyumbani. Faqad qubida abukum, baba yenu kisha kufa huko nyumbani. Qubida Adam, kisha kufa Nabii Adam alayhi salam. Watoto wakarudi majumbani. Wakifika wanampata Hawa yuko katika hali ya wasiwasi kumwona Adam hali yake imebadilika, na malaika wameshaingia katika nyumba ile biakfanin min aljanna, wanazo sanda nyingine kabisa. Adam aliahidiwa kurudi tena peponi akifanya mambo yatakayompelekea kurudi huko na watoto wake, na kasamehewa dhambi zake baadama talaqa, alipoyapata yale kalimatin min rabbi, katubu tena, fataba alaihi, Mwenyezi Mungu kamtubia na kamkubali nini toba yake. Malaika wakaja wakaichukua roho yake. Wanasema wanachuoni wa history, fakafanuhu, wakamkafini wao, wakamtia sanda wao, baadama ghassaluhu, baada ya kumkosha wao wenyewe malaika, wasallau alaihi, na wao wao ndo walosimama kumsalia Nabii Adam arbaa takbiratin, na walipiga takbira nne kama tunavyofanya Waislamu katika sala zetu. Baada ya kumpigia takbira nne katika kumsalia, wadafanuhu baadama hafaru lahu lhufra, baadaye wakamchimbia kaburi na wao wenyewe wakasimama wakamzika Nabii Adam. Kisha wakawaambia watoto wake, hadhihi sunnatukum, hivi ndivyo mtakavyofanya kwa kila atakayeondoka ulimwenguni miongoni mwenu. Hizi ni subject za mwanzo tu kwa wanadamu, ndo bidayatul haya, mwanzo wa maisha. Kila kitu lazima afundishwe. Adam alifundishwa kila kitu, katoka huko ulimwengu wa katoka peponi, hajui chochote katika mambo ya ulimwenguni. Akaja akamuonesha mpaka akapata watoto, mpaka akafanya ya kufanya ulimwenguni, na watoto nao wakaondoka ulimwenguni. Adam alayhi salam watoto wake hawajui kitu, inabidi wafundishwe, pamoja na kwamba baba yao alikuwa anajua, kwa kuwa Mwenyezi Mungu allama Adam al-asma, lakini watoto hawa sasa lazima waitafute elimu, wapate watu wenye kuwasomesha wawasomeshe. Fadufina Adam, Sayyiduna Adam akazikwa. Wapi alipozikwa? Ikhtalafa, watu wamekhtalifiana mno katika kuzikwa kwake, wapi alipozikwa Adam. Lakini zipo kauli tatu katika maziko ya Adam na sehemu alipozikwa. Baadhi ya kauli inasema dufina Adam fi makani alladhi unzila, alizikwa pale pale katika jabal ambapo ameteremshwa kule India, pale ndipo alipozikwa Adam. Hiyo ni kauli moja. Katika kauli ya pili wanasema dufina fi jabali Abi Qubais, Nabii Adam alizikwa katika jabal inaitwa Jabal Abi Qubais, jabal maarufu pale katika nchi ya Makka, ambalo Mtume aliwahi kusimama juu ya jabali lile akanadi akawaambia watu wa Makka, satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala, wala tubathunna kama tastaiqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka katika vitanda vyenu, wala tujzaunna bilkhairi khaira, na mtalipwa kheri kheri, wa bisharri sharra, na shari shari. Fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abadan, na kweli kabisa mtakwenda peponi milele au motoni milele kwa mujibu wa vitendo vyenu wenyewe. Alikuwa juu ya Jabal Abi Qubais, au jabal hili ndilo alolitumia Sayyidina Ibrahim alipowaambia watu, inna Allaha kataba alaikum hajjan fahujju, Mwenyezi Mungu kaandika hija juu yenu kwa kila mwenye uwezo, haya fanyeni hivyo. Akanadi Adam, akanadi Ibrahim alayhi salam, ndo pale waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin. Hapo alikuwa katika Jabal Abi Qubais, ambapo ndipo alipozikwa Adam katika moja katika kauli mbili. Kauli ya tatu ambayo anaisimulia Ibn Jarir Tabari anasema dufina Adam fi Baiti lmaqdis, Sayyiduna Adam kazikwa katika Baiti lmaqdis, na halizikwa hapo baada ya tufani ilitokea katika hadithi tutakayosimulia ya hadithi ya Nabii Nuh. Nuhu akamchukua Adam na Hawa mahali walipozikwa kwa tufani iliyotokea, akawachukua akaenda akawazika katika Baitul Maqdis. Hivi ndivyo anavyosema Ibn Jarir at-Tabari. Ala kulli hal, Sayyiduna Adam akaondoka katika ulimwengu baada ya kuishi miaka mingi. Baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka michache tu kuondoka kwa Nabii Adam, akaondoka vile vile mwanawe mke wake Sayyida Hawa alaiha salam. Hawa akamfuata Mtume Adam baada ya muda mchache tu kuondoka katika ulimwengu. Sasa watu wakawa wanaishi muslimin mu'minin, wanaishi katika Uislamu, katika uumini, hawana iwijaji yoyote, wanafuata system zile zile alizozifundisha Nabii Adam ambaye ndo mtume wa mwanzo amekuja katika ulimwengu. Hakuna zilla ya ibadatul asnam, yudinuna lillahi dinan, dini yao ni ile ile ya Mungu mmoja ambayo ndo aloisomesha Nabii Adam na watoto wake baadaye. Sababu Adam alipata na watoto baada ya Habil na Qabil. Mtoto maarufu alopatikana anaitwa Shith, na alikuwa nabii vile vile, na alipewa vile vile katika suhuf, kurasa. Kwa hiyo huyu baada ya Adam naye akaendeleza dawa, kwa sababu dawa ya kwamba mitume wote ilikuwa ni moja tu, kulluhum, wote kuanzia Adam mpaka mwisho Sayyidina Muhammad alayhi salam. System yao ya siasa yao ilikuwa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut. Lengo lao lilikuwa moja tu, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja na jiepusheni na mataghuti na masanamu. Ibada ya asiyekuwa Mungu haipo. Kwa hiyo umma huu kutoka Adam kifo chake mpaka kufikia kwa Nabii Nuh, kanat ummatan muslima wa kanat ummatan wahida, ulikuwa ni umma moja, hamna mabadiliko yoyote. Wote wanamtambua Mungu mmoja na wote wanakwenda katika siasa safi kabisa ya shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Tena ilikuwa ni mwiko ibada ya masanamu, kukiabudia kiumbe kama watu wanavyofanya leo, kuabudia mizimu, ilikuwa ni hakuna ibada hizo abadan. Na kwa nini mwanadamu aabudie mizimu wakati Mungu anajieleza mwenyewe? Ukitizama juu mbinguni, ukitizama ardhi na walimwengu wote, hii yote inatosha kwamba lilkauni ilah, ulimwengu unaye mwenyewe, mudiruha, direkta wake, yudiruha, anaofanya tadbiri yake, wala yastatiu ghairu mudiriha an yudiraha, hakuna mwingine yoyote anayeweza kuendesha ulimwengu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuabudia mizimu na masanamu hakuna nafasi katika akili ya mtu mwenye akili. Mwangalie Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na sanamu lake akiliabudu kabla ya Uislamu. Anakwenda nakokwenda, baadaye anarudi analiabudia sanamu lake. Siku moja amezunguka huko, anaingia katika sanamu lake kwa ajili ya ibada kama Mungu wake mwenyewe alivyokuwa akiitakidi hapo. Anataka kufanya ibada, fawajada sanaman yataqataru maan, akaliona sanamu lake linatiririka maji, linatoja. Akajiuliza, hakuna mvua ndani ya chumba hiki, vipi Mungu wangu anatiririka maji juu ya kichwa chake? Akajiuliza tena na tena, hakupata jibu. Baada ya muda akitizama pembeni, anamuona mbweha anazunguka katika pembizo mwa sanamu lile. Akapata jibu. Faalima anna thalaba bala ala ilahihi, akajua kwamba mbweha kishakojoa juu ya kichwa cha sanamu lake ambaye ndo Mungu wake pale. Sasa akajiuliza maswali, arabun yabulu thulubanu birasihi, vipi itakuwaje Mungu wangu akojolewe na mbweha juu ya kichwa chake? Vipi hakuweza kukiepusha kiumbe hiki cha mbweha kisije kikamtia yeye najisi na uchafu? Ikabidi ajiulize, na iliko big question mark kwake, arabun yabulu thulubanu birasihi, kweli Mungu anaweza kukojolewa juu ya kichwa chake na mbweha kiumbe chake huyu? Laqad dhulla man balat alaihi thaalibu, kwa kuwa kawadhalili mno yule mwenye kukojolewa juu ya kichwa chake na mbweha.
Akasema, baritu min alasnami fil ardi kulliha, kutoka leo ibada hii ya kuabudia sanamu nimekwisha kuiepuka. Wa amantu billahi alladhi huwa alwahidu, na nimemwamini Mola mmoja tu ambaye ni mmoja, la sharika lahu. Kuanzia hapo Abu Dharr akatoa shahada, akaona la, akili haiwezi kuwa timamu kama inaabudia vitu kama hivi, Mungu peke yake. Kwa hiyo kanat ummatan wahida, umma ukawa ni umma mmoja, wahidatun fil ibada, wahidatun fil islam, wa wahidatun fit tauhid, mmoja katika kila kitu. Hakuna kitu kinachowapeleka katika upande mwingine wa kushoto isipokuwa upande ule alofundisha Nabii Adam. Na Nabii Shithi akaendelea na dawa hiyo mpaka alipokomea. Kwa hiyo sasa tunaingia katika umma mwingine. Kipi kilicholeta mzozo wa Mungu kutoabudiwa tena? Watu wakachukua njia nyingine ya kuabudia masanamu. Kipi kilichowafundisha ibada hizi wakati mitume wamekuja? Lengo lao la ilaha illa Allah, anibudu Allah wajtanibu taghut, hilo ndo lengo. Sasa alokuja kufundisha ibada hizi nyingine nyingine nani? Wakati waja walipoambiwa katika ulimwengu, waliambiwa Mungu tu ndo mwenye kufaa kwa ibada, vitu vingine vyote havifai. Sasa alokuja kufundisha dini hii nani? Haya yote ni maswali ambayo tutayakuta mbele tu katika kisa kitakachofuata baada ya karne 10 kupita kuanzia kufa kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Karne 10 hizo tunajua kwamba karne ni miaka 100. Kwa hiyo asharata qurun takriban itakuwa ni 1000. Sayyiduna Adam kwa karne 10 hizi hapa katikati umma ulikuwa safi sana. Sasa baada ya karne 10 tu mambo yakabadilika. Asharata qurun, mia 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 hizi zikafika 10. Pale pale mambo yakabadilika tena, yalibadilika kwa nguvu mno. Tuyaone yatakavyobadilika katika kisa kitakachofuata cha Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.